Salom, salom wapendwa, siku ya leo tena ninakuja kuwaletea masomo yangu mahali popote ulipo duniani. Ningependa kuwaletea masomo yangu kama vile nimekuwa nikiwaletea kutoka pale nyuma, na watu wengi wanauliza kwa nini mtumizi Nabii Mwonaji Samson akaamua kuweka mambo wazi na kuyaanika. Nimeamua kuweka mambo yote wazi kwa sababu watu wengi wameteseka sana hapa duniani. Watu wamekuwa wakiteseka na magonjwa katika maisha yao na mashida mbalimbali. Nami Mwenyezi Mungu akanipa ufunuo huu nikaweze kusaidia watu wa Mungu mahali popote walipo. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kuwakaribisha kutazama kipindi hiki ambacho ninaenda kuleta kuhusu mti unaitwa ndulele ama muturatura ama mtungu adui ama tunguja ama nyanyabuli, yale majina utakayoita. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, na wakaribisha. Wengine watajiuliza kwa nini mtumishi anaongea juu ya mti. Miti ni Mwenyezi Mungu akaumba na akaweka siri kubwa ndani ya hii miti na akaweka nguvu zake ndani ya miti. Pale katika bustani la Edeni, wanadamu walikuwa wanakaa wanakula matunda kwa shamba la Edeni, lakini wakati dhambi ilipoingia mambo yakaenda vibaya. Kwa hivyo karibu sana watazamaji, Nabii Mwonaji Samson Musoba anaongea kutoka Kenya, Nairobi. Namba yake ya simu na ndio ya WhatsApp ni +254 720 86 32 93. Ukinitazama kwa WhatsApp tutaongea mengi. Kwa hivyo ningependa kusema vile nilivyoanza kutoa mafunzo haya, kuna watu wameshuhudia kutoka mataifa mbalimbali wakisema kwamba masomo haya yameweza kuwasaidia. Wengine wamepona, wametoka kwa mahospitali, wanamshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kushikia shuhuda nzuri kutoka kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo ninataka kuanza hivi. Namba ya kwanza, faida ya mti huu. Mti huu unaoutazama kwenye runinga hii ndio unaitwa muturatura na unaitwa ndulele, unaitwa mtunguja, unaitwa nyanyapuli. Kwa hivyo uko na majina mengi sana. Utazame vizuri ili unapoenda kutafuta usipate shida na usiweze kuchanganyikiwa. Mti huu ukiutazama uko na matunda haya. Haya matunda ndio tunaita nyanyapuli. Hii nyanya yake ndio tunda lake tunamaanisha, yaani tura. Tura ndio hili. Kwa hivyo mti huu unajua wengine watauona katika maeneo yao, ndio nataka kuzungumzia, unaitwa mturatura ama ndulele au mtungu adui ama tunguja, nyanyapoli, majina mengi sana. Haya, karibu. Kwanza, kuna watu vitu vinawatembea katika miili yao, na wakiwa hapa duniani wanasikia vitu vinatembea katika miili yao. Na kwa hivyo ningependa kusema kwamba wale ambao wanasikia vitu vinatembea kwa miili yao na wamenipigia simu, wameniambia, nami ninataka kuwasaidia. Hiyo vitu wanavyosikia vikitembea kwa mwili sio vitu vya kawaida, ni majini ambayo wamesukumiwa, ndio wanasikia yanatembea katika miili yao, yaani majini yale ambayo yanatembea katika miili ya watu, hayo ndio tunaita mapepo. Kwa hivyo kama wewe uko na shida mahali popote ulipo na unasikia kwamba kuna vitu vinatembea kwa mwili na unavisikia, wewe ningekuomba kwamba uweze kunitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp niweze kukuelekeza cha kufanya. Haya basi, Kuna watu wengine hapa duniani, mtu anasikia kifua kinauma, maumivu makali kwa kifua, kichwa na viungo vyote vya mwili, na wao pia ni majini wanasukumiwa na yanawafanya kuwa katika hiyo hali ya kujisikia maumivu makali kwenye kifua, kwenye kichwa, viungo vyote, mpaka mtu anachoka, ana nguvu. Wengine wanakosa nguvu za kiume kupitia kwa hii shida. Kwa hivyo ukiwa na shida kama hiyo, ningeweza kuweka key na nikusema kwamba unifuatilie katika namba yangu ya WhatsApp, tutaweza kuelekezana. Kuna watu wengine wana usiku wanaona wale wa marehemu waliokufa, waliolala makaburini, wanawakujia kwenye ndoto, wanakujia kwenye maono yao, wanawaona kwenye ndoto, wanaona ile mizimu, zile roho za mizimu zinawakujia. Kwa hivyo na wewe kama uko kwa hiyo hali, ningependa na wewe unifuatilie katika namba yangu ya WhatsApp, tutaweza kuelekezana kabisa kabisa na nitaweza kukusaidia sana. Namba yangu ya tatu ni kwamba wale watu wako na shida za meno, meno zinawasumbua, meno zinang'olewa kila mara kwa mara na hawapati matibabu ya kweli. Sasa leo nataka kuwapa dawa ya kuponya meno zako zisiweze kung'olewa. Kama ulikuwa na hiyo shida, ningependa uweze ukafuata maagizo yale nitakupa sasa. Hapa kuna hili tunda hili, ndio hili tunda la muturatura, yaani la tunguja, nyanyaburi. Hili tunda unaenda unafinya maji yake, unafinyia kwa mdomo. Ukishafinyia kwa mdomo maji yake, hakikisha hayo maji yamekaa kwa mdomo, yaingie kwa meno vizuri kwa dakika kama 5, kisha mwaga chini. Fanya hivyo kwa siku kama 7, meno zako zitakuwa salama na yale madudu yalikuwa yanaharibu meno zako yatakufa. Kwa hivyo hii iko na nguvu ya kuua madudu ya meno, iko na nguvu ya kuua ile sumu inayofanya meno kung'olewa mara kwa mara. Kwa hivyo sasa ukipata hii, meno yako haitang'olewa. Hata kama ulikuwa umeng'olewa moja mbili, sasa itakuwa ni mwisho wa kung'olewa meno zako. Kwa hivyo ninawaomba muweze kutumia huu mti kwa sababu ni Mungu akauweka na akaweka siri kubwa ndani yake. Unaitwa muturatura. Mti huu ni mti mkubwa duniani na ni mti uko na maajabu mengi sana, unasaidia mambo mbalimbali katika maisha yetu hapa duniani. Namba 4, kama kuna nuksi na mikosi katika maisha ya mtu yoyote ambaye ananitazama, uwe mahali popote ulipo duniani, kama unanitazama kwenye runinga hii, ni kwamba kama kuna nuksi katika mwili wako, njia rahisi na nyepesi sana ninaitoa na usifikirie ni rahisi hivyo. Wewe jaribu tu, jaribu na utaona matokeo yake. Kwa hivyo kutoa mikosi nuksi kwa mwili wako, tafuta mizizi 7 ya ndulele hizi, chemuza kisha koga nayo. Baada ya kuoga na sabuni, ninasema kwamba mtu aoge kwanza na sabuni. Ukishaoga na sabuni, ukimaliza ile maji ya mizizi ya ndulele ambayo umechemuza, kisha kuja koga juu yake, hiyo maji iwe kwa mwili yako. Hiyo itakusaidia sana kusafisha na kuondoa nuksi na mikosi katika maisha ya mtu, mabaraa zote ambazo zimefanyika katika maisha yako, iwe vifungo vya kishirikina, iwe visirani yoyote vitaweza kuondolewa, na hata nguvu za giza zitaweza kung'olewa. Kwa hivyo ukifanya hivyo utakuja kushuhudia na utanipa matokeo yake baada ya kutumia, mpendwa, kama unafuata maelekezo yangu. Faida ya 5, ukioga maji ya turatura wachawi watakuogopa sana, na hii ni mjarabu sana.
Kwamba kama unataka wachawi waweze kukuogopa na uko katika maeneo ya wachawi wengi wanaojigamba kwamba wao ni majabali, wao ni wachawi wa nguvu, wenye uweza mkubwa, Ukitaka na wewe uwatize na wewe wakuogope, tumia maji ya mizizi ya ndulele. Tumia kuoga maji ya mizizi ya ndulele kama umeshachemuza. Na manuizi ni kitu ya muhimu sana. Kama unafanya manuizi kwa jambo lolote unalolifanya, hakikisha unafanya manuizi, unanuinia, unatiania yale maneno unataka Mwenyezi Mungu akufanyie, unayasema kabla ufanye jambo lolote kwa haya maagizo ninayoyapeana. Haya basi. Huu mturatura unatibia magonjwa ya chango na ngiri. Kuna watu wanateswa na magonjwa ya chango na ngiri, na kwa hivyo nimewaletea hii matibabu iweze kuwafikia mahali popote mlipo duniani. Kama mnanitazama na mko na hiyo shida, ninaomba unachemusa mizizi yake, unakunywa mara 3 kwa siku, na hiyo itaweza kuondoa mashida ya chango na ngiri, zitakuwa ni zenye kuondoka katika maisha yako. Kwa hivyo namba yake ya 7, faida ya 7, huu muti ni mfuto. Huu muti ni mfuto, na ninapeana hii faida nikijua kwamba zina saka nayo. Wale ambao wanataka kufuma, wanataka kujulikana sana, ninaomba waweze kufuatilia katika masomo haya, waweze kuchukua hii iweze kuwasaidia katika maisha yao. Huu ni mfuto mkubwa sana. Kama wewe unataka kugombea kiti ya kisiasa, unataka ufume, unataka uwe maarufu, ama uwe kwa biashara yako uwe maarufu, ufume, yaani mfuto, iwe mahali popote chochote unafanya unataka mfuto, ninatoa maelekezo yafuatayo. Chukua mizizi ya ndulele. Ukisha chukua mizizi ya huu muti, wewe enda ukatoe yale magome yake. Yale magome yake yaweze kuanika, kisha uyasage yawe unga. Yakiwa unga, ule unga wake ndio sasa uko na kazi kubwa sana. Huo unga unauweka mahali pazuri, na kiza wakati unataka kuondoka asubuhi, kabla uondoke, unachukua ile unga na ile mafuta unapenda, yale marazi yako unapenda, unaweka kwa mkono, unaweka na hiyo unga, unaweza kusema maneno yafuatayo. Unasema, wewe ndio mti mkuu duniani, mtungu adui, tena mturatura, tena ndulele. Ninasema nami nipate mfuto, niweze kufuma duniani, niwe mtu maarufu, nijulikane duniani kote, watu wanipende, wanifurahie mahali popote. Unapotiania hivyo kwa manuizi yako, wewe kiza tokea kwa ile eneo ulikuwa unakushuhudia, utaona matokeo yake mbele. Kwa hivyo hii faida nimewapa wale ambao wengine wako na roho za rejection, wanakataliwa kwa familia zao na watu wao na marafiki zao. Jaribu kutumia hii njia, itakusaidia sana kuzikomeza roho zote za rejection, yaani za kukataliwa. Kwa hivyo hiyo itakusaidia sana. Ninaenda namba ya 7, ya 8. Namba ya 8, tunda, namba ya 8, tunda ya mti huu ni kinga kwa kuzuia wachawi wasifufue maiti katika maeneo yoyote wanaposika watu. Kama wewe unataka maiti ya kwenu isifufuliwe na wachawi, hii ni kinga. Tena inasuiria chuma ulete, inasuiria mambo mengi ya kichawi. Hii inatumika kama kinga, lakini na inasuia nguvu za giza. Lakini nitaweka key Ili unifuate huko mbele kwa WhatsApp nikuelekeze mambo yake. Upande ya kinga sitaki kuzungumzia hapa, nitaweza kuweka key na ukaweza kunifuatilia mbele, nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Haya basi, namba 9, kuna watu wanateseka kwa kukosa kupata watoto. Leo hii duniani kuna wanawake wengi sana, na hao wanawake wengi wanakosa kushika ujauzito. Na leo ninawapa faida ya mti huu. Ninawapa faida hii, ninawawekea wazi jinsi ya kufanya ili waweze kupata ujauzito. Ninajua kuna watu wananitazama kutoka Uarabuni, kutoka Afrika, kutoka Ulayani, na ninataka wako na hiyo shida, wameteseka sana, wameenda kwa mahospitali, wameenda kwa waombezi wengi, wameenda kwa waganga, kumeshindikana. Sasa Nabii Mwonaji ambaye ni kiboko ya wachawi anawaletea faida hii kwamba wewe chukua mizizi 7 ya huu mti wa ndulele. Ukisha chukua mizizi yake 7, enda ukachemuse wakati ambao uko katika monthly period. Usikunywe kama wewe hayuko kwa hiyo monthly period. Wakati uko kwa ile mwezi wako, kwa ile masiku, unakunywa kirasi moja asubuhi na ranjawa na jioni. Naweka manuizi kwamba mimi nataka ewe Mwenyezi Mungu kupitia kwa nguvu na uweza na siri uliyoweka kwa hiyo mti muturatura ama mtungwadui, unisaidie nikaweze kushika mimba nikapate mtoto. Kwa hivyo unatoa manuizi hayo na unakunywa kwa hayo masiku ambayo uko ndani ya mwezi. Mwezi utakapokata yale masiku na utakata kukunywa hiyo glasi ya hiyo maji. Najua nimeeleweka. Najua nimeeleweka vizuri. Kama wewe hutanielewa, basi unifuatilie kule mbele, nitakuelezea. Kwa hivyo hiyo itakusaidia na Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi kupata ujauzito. Kwa hivyo usiteseke, usihangaike. Hii nimekupa iwe faida kubwa kwako, ikusaidie kupata watoto. Haya, faida ya 10, magonjwa ya kifafa. Kuna watu wanateseka na magonjwa ya kifafa, wanaanguka chini, wameenda mahospitali, wameenda wapi kwa matibabu wengi, lakini hawajapata tiba ya kweli. Ninatoa tiba hii kwamba unatafuta majani ya ndulele majani 7 na majani ya muhogo 7, unayatwanga, kisha unaweka manuizi yako, unaoga. Oga kwa siku kama 12 ukitumia mchanganyiko wa majani ya muhogo 7 na mchanganyiko wa ndulele majani 7. Utaweza kupata shida yako ni yenye kuondoka kabisa kabisa, na utapona na utakuja kushuhudia. Watu wengi wameshuhudia, wamesema wameponywa, wametoka hospitali na Mwenyezi Mungu amewasaidia sana. Kwa hivyo hata mimi ninajua kwamba wengi wameshuhudia, na wewe ninaomba uweze kuwa unatumia hii vitu, usidarau, utakuja kushuhudia na Mwenyezi Mungu atakusaidia sana. Na wengine wameweza kunitumia shukurani, na wewe ukiona umefaidika, sababu ninayatoa maneno haya bure, na wewe ukiona umesaidika, na wewe ukaweze kuingia kwa namba yangu, ukawasiliane nami, ukaweze kutuma shukurani zako kwa namba yangu. Kwa sababu hiyo ninaweza kuendelea kuwapa faida hizi ziweze kuwasaidia na ziweze kuwaokoa watu wa Mungu. Kwa hivyo pande ile unapoogea yale majani ya kuponya kifafa, pia inakusaidia kutibia degedege. Ugonjwa wa degedege utakuwa ni wenye kuondoka wakati ule unatumia hayo matibabu. Ya mwisho ni kusema kwamba inaondoa kifuli. Kama kifuli chako kilichukuliwa na wachawi, kitakuwa kinarejezwa. Kitakuwa kinarejezwa unapotumia mchanganyiko huo wa muhogo na ndulele. Kifuli chako kitarejezwa kama kilichukuliwa na wachawi. Haya, namba 11. Chukua mizizi yake ya huu mti Kunywa kwa wale nguvu zao za kiume ziko chini. Yaani kuna wanaume wengi duniani leo wanakimbilia hospitali, wanakimbilia magonjwa ya madawa ya Viagra ili kuongeza nguvu za kiume. Sasa nimewaletea tiba hii kwamba kama wewe uko na shida hii, ni natural, haina madhara yoyote, na wengine wanatumia madawa yale ya Viagra yako na madhara makubwa katika maisha ya wanadamu. Sasa kama wewe mwanaume unanisikia, uko mahali popote duniani na wewe nguvu zako za kiume ziko chini, ninakupa hii. Hii ni booster, hii ni booster, inaitwa booster mjarabu sana. Chukua mizizi ya mturatura, jemuza, uwe unakunywa kila siku. Hata ukinywa glasi moja kwa siku ni vizuri sana, itakusaidia sana kurejesha nguvu, uwe mwanaume chogoo kabisa kabisa kabisa. Hii ni mjarabu sana, na utakuja kushuhudia na utakuja kusema kweli huyu mtumizi Nabii Mwonaji amekusaidia sana na amekusaidia sana. Namba 12, faida. Kama wewe umeruka tego la kichawi, kama umetegwa tego la kichawi mahali maeneo yoyote likakukamata, sasa ukagonjeka, ukaanza kuwa na shida kwa mwili ama vitu vyako vikaanza kuharibika, sasa wewe chukua mizizi ya ule ndulele, ile mzizi wa ule mti wa ndulele ulionyoka, ule mzizi wa katikati ulionyoka, huo mzizi chemuza, kisha koga bila sabuni. Usitumie sabuni unapotumia hii vitu, anza na sabuni kisha ingia kwa hii ya kumalizia. Kwa hivyo koga na maji ya mti wa mzizi ulionyoka ya ndulele, wewe shida yako itakuwa ni yenye kuondoka. Kama ulikanyaga madawa, utakuwa umepona, utakuwa umetoka kwa kifungo. Faida ya 13, huu mti una uweza wa kuua, ndio maana unaitwa mtungu wa adui. Lakini hapo ninaweka key kwa sababu sitaki watu wengine waende kufanyia watu wengine mambo mabaya. Ninaweka key kwa sababu ya kusema kwamba watu wengine wasiende kufanyia watu wengine mambo mabaya. Ninasema kwamba pale nyuma nilisema wale ambao wanateswa na wezi na wachawi, kama unataka kuwanasa wezi, wachawi, wewe nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp nikuelekeze jinsi ya kufanya. Kama unataka kukinga mali yako wezi wasije kuiba, yote ninataka unifuate kwa namba yangu ya WhatsApp. Kama wewe umekuwa ukiteseka sana kwa kutafuta jambo lolote lile ambalo umekuwa unalitafuta lakini hujapata njia nzuri, ninaomba unifuate kwa namba yangu ya WhatsApp, nitakuelekeza sana. Kwa hivyo ninawaomba wote, hata wale ambao wanateswa na uchawi, mimi ninafuruta mambo ya uchawi, ninaufuruta, ninautoa uchawi. Kwa hivyo kama uko na shida kama hiyo, ama uko na wagonjwa ambao wako na shida kama hiyo, ninaomba na wewe ukaweze kunifuatilia nami nitaweza kukusaidia. Kwa hivyo ninataka kusema kwamba unitafute kwa namba yangu ya WhatsApp, Prophet Mwonaji Samson kutoka Kenya, hapa Nairobi ndio ninazungumza kutoka. Namba yangu ya simu ni 2 +254 +254 720 86 32 93. Kwa hivyo naomba sana muweze kusubscribe, muweze kufuatilia, msubscribe kwa vipindi ingine itakuja. Hii nitakuja kunena part 2, part 2 inakuja ya mti huu mturatura, mti huu ndulele, mtunguja, mtungwadui, nyanyapoli. Part 2 inakuja. Kwa hivyo ninawaomba mfuatilie sana na munisaidie sana kusubscribe. Ninakuomba mpendo mtazamaji usubscribe kwa akaunti yangu na mimi uweze kunisaidia niweze Kuweza kuwa na njia rahisi ya kukufikia wakati ninatoa masomo haya yaweze kukufikia. Kwa hivyo ninasema asante kwa wale ambao wanataka niwaunge kwa grupu ya WhatsApp. Fanya hivyo kwa kuniandikia kwenye WhatsApp kwa hiyo namba yangu ya WhatsApp, na Mungu wetu aweze kuwabariki sana.